Zimekuwa si taarifa nzuri ambazo zimetufikia usiku huu, na ni taarifa ambazo ni mbaya baada ya kutolewa usiku huu wa leo. Ni taarifa ya tanzia kutoka Wasafi FM ambapo uongozi wa Wasafi Media umeeleza kuwa unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida. Wasafi wamemwelezea kwa kusema Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Taarifa hiyo ya Wasafi FM imeendelea kusema kuwa tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Tunamwombea Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amen. Wakaweka hashtag kwa heri Malkia wa Kipaza, hashtag tutaonana baadaye. Ni taarifa ya simanzi hiyo imekuwa baada ya kutokea kwa kifo cha mtangazaji huyo maarufu na nguli hapa nchini. Kwenye komenti watu wengi wamesikitika kutokana na kifo hicho cha Dida Shaibu. Endelea kuwa karibu na media hii, tutakupa taarifa nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinajiri kuhusiana na msiba huo. Tuseme Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.